Unajua boda, nilikuwa nakutafuta tangia juzi.
Ndio.
Tangia juzi nakutafuta. Unajua wewe mtaani unavuma sana kwamba wanakubali kwamba pikipiki unaitunza.
Kabisa. Yaani mimi mwanangu wananipenda sana.
Sasa nilikuwa nakutafuta, sawa sawa. Nilikuwa nakutafuta, kuna pikipiki unajua nimepiga mshindo tangia majuzi, nikaona hela iwe keki.
Ah, mmeja mshindo ni.
Piga mshindo. Sasa nikaona ninunue pikipiki ili niweze kupata chochote kitu.
Ndio.
Na nikamfikiria mtu wa kumpa, lakini nikakupoint ni wewe.
Itakuwa vizuri ndugu yangu kwa sababu mwenyewe napata shida sana pikipiki za daiwaka kila siku yani.
Ndio. Mimi najua huenda Sengei pia deiwaka.
Kabisa, hii ni daiwaka.
Kwa sawa sawa. Sasa cha kufanya nataka uitunze kama yako. Mimi nakuamini.
Haina shida.
Sasa tangia majuzi nilikuwa nakutafuta kama mke wangu uliopotea.
Ndio.
Yaani nimekutafuta kweli kweli, sema tu wewe mambo yako bwana unajiweka nyuma nyuma kama makalio.
Ndio.
Sasa sielewi mambo, una mambo mengi kwa kifupi.
Hapana, mimi sina mambo mengi ndugu yangu. Sio unajua tena harakati zetu za bodaboda ndugu yangu hivi mara huku mara kule mara huku mara kule. Kwa hiyo hatuonani kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Mimi nakuamini hutoniangusha. Na sasa sio baadaye tuletena tena kwa sababu nimenunua hiyo ili na mimi nipate maingizo, nipate chochote.
Mimi nalijua hilo kabisa.
Unajua mambo magumu ndugu yangu. Sasa wewe harakati zako hutoniangusha kweli?
Sitokuangusha ndugu yangu. Tena saa kabisa.
Lakini mwanangu, unajua hicho nilichokuwa nakwambia ilikuwa ni ndoto za tengeni.
Ah.
Ha!
Mwanangu, mshikaji wangu mimi najua mwanangu ananiambia vitu vya maana mshikaji wangu kumbe ndoto mshikaji wangu. Ah, mambo ya vipi sasa mshikaji wangu?
Sasa mwanangu utaniwi.